Toka asubuhi mpaka dhuhuri, sasa ni alasiri. Tunahitaji kukuona Yesu. Onekana kwenye maisha yetu, onekana kwenye safari yetu ya Kanaani. Bwana, mfunike kila mmoja kwa damu ya Yesu Kristo. Watu hawa wapone nafsi, roho na mwili katika jina la Yesu. Hata kila mmoja anapotoka nyumbani kwa Bwana, yale yaliyo magumu kwa wanadamu yawe mepesi machoni pako. Pokea kutoka kwa Yesu. Katika jina la Yesu. Tunavunja na kuharibu kazi za giza. Tunatamia na kukalia kazi za kuzimu katika jina la Yesu. Amen. Tuketi. Somo letu mchana huu lina kichwa silaha za mkono wa kuume na mkono wa kushoto. Silaha za mkono wa kuume na wa kushoto. Silaha za mkono wa kuume na wa kushoto. Wathesalonike, amini, Wakorinto wa pili sura ya 6. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 7. Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 7. Biblia inasema hivi: katika neno la kweli, katika nguvu ya Mungu, kwa silaha za haki za mkono wa kuume na za mkono wa kushoto. Tuseme wote, silaha za haki za mkono wa kuume na kushoto. Silaha za haki ziko, maana yake kinyume chake ziko silaha ambazo sio za haki. Hapa inazungumza silaha za haki. Nataka unisikie vizuri. Ushindi dhidi ya maadui zako utegemea na somo hili utakavyolielewa. Ili taifa lishinde vita linahitaji silaha, na silaha ziwe silaha za kisasa. Zamani watu walipigana vita, lakini walikuwa wanatumia silaha butu ambazo hazina uwezo mkubwa sana wa kushambulia. Ulihitajika kumsogelea adui mita kadhaa ili kushindana naye. Kwa hiyo ukisoma sura 13 ya Samueli wa kwanza mstari wa 19 mpaka mstari wa 23. Samueli wa kwanza sura 19, sura 13 mstari wa 19 mpaka 23, Biblia inasema hivi: basi hakukuonekana muunzi yoyote katika nchi ya Israeli, kwa kuwa Wafilisti walisema, Waebrania wasije wakajifanyiza panga na mikuki. Lakini Waisraeli wote hushuka kwa Wafilisti ili kunoa kila mtu jembe lake, mundu wake, shoka lake, sululu yake. Ila walikuwa na tupa za kunolea sululu na miundu na mauma na mashoka na kuinoa michokoo. Hivyo ikawa siku ya vita hakuonekana mikononi mwa mtu yoyote miongoni mwa watu waliokuwa pamoja na Sauli na Yonathani upanga wala mkuki, isipokuwa Sauli mwenyewe na mwanawe Yonathani walikuwa navyo. Na jeshi la Wafilisti wakatoka hata mwanya wa Mikmash. Hapa tunaona vita ilianza zamani, lakini watu walitumia silaha butu, jembe, mkuki, mauma, michokoo kupigana na maadui zao. Kwa hiyo adui ulikuwa huna budi kumsogelea, kumkabili.
Ushindi wao ulitegemea na wingi wa jeshi lililoko upande wa mfalme mmoja. Kwa hiyo watu walitia bidii sana kuwa na jeshi kubwa. Ushindi ulitegemeana tu na wingi wa watu ulio nao. Lakini siku zilivyokuwa zinaendelea, mambo yakabadilika, maarifa yakaongezeka. Watu wakatengeneza silaha sasa zina uwezo mkubwa kuliko zile za awali. Uhitaji kumsogelea adui kumshinda, unahitaji kumpiga mita 100 kwa risasi labda ya Kalashnikov ama silaha yoyote inayopigana ya kivita kwa umbali wa mita hizo. Unaweza kwenda hata mita 300 kama una lenzi nzuri bado ukamletea mtu madhara. Lakini wakatengeneza mabomu, wakatengeneza silaha zinazoenda kilomita kadhaa. Sasa ziko silaha zinaenda bara moja hadi jingine, kilomita 3000, 5000. Ziko silaha zina uwezo mkubwa wa kusambaratisha milima na mabonde. Kwa hiyo ili jeshi liweze kushinda linahitaji silaha za kisasa. Ukiwa na silaha butu unaweza ukapigwa vitani hata ukiwa na jeshi kubwa. Leo watu hawawekezi sana kwenye watu wengi, kwenye jeshi kubwa, wanawekeza kwenye silaha za kisasa. Unaweza kuwa na jeshi dogo lakini lenye mafunzo mazuri, lenye silaha nzuri, unaweza kupiga watu hata wakiwa mamilioni. Naongea na watu. Wakati wa vita ya Uganda na Tanzania, Watanzania waliweza kuwashinda Waganda si kwa sababu walikuwa na silaha kali, lakini kwa sababu ndugu zetu wakati ule walikuwa na silaha kutoka Libya nzuri, ndege nzuri, lakini hawakujua namna kuzitumia. Kwa hiyo wakashindwa pia kushinda ile vita, wakatekwa na Walibya nao wakatekwa na silaha zao na vyombo vyao, kwa sababu walikuwa ni jeshi lakini ambalo halina maarifa vizuri, hawajui kutumia zile silaha kikamilifu. Vile vile ukiwa na silaha, pamoja na uzuri wa silaha, kama hujui kuzitumia pia ni tatizo. Lazima uwe na silaha, uwe na mafunzo namna ya kuzitumia. Kama una ndege za kisasa, lazima ujue namna ya kuzitumia. Kama una mabomu ya kutungulia ndege, una vifaru vya kisasa, ujue namna ya kuvitumia. Ndio maana jeshi linaenda mara kwa mara kupata mafunzo, kwenda course, kujua namna ya kutumia silaha zinazotengenezwa duniani. Baharini kuna vita ya baharini, kuna vita ya nchi kavu, kuna vita ya angani, kuna silaha zake, namna ya kuzitumia. Kwa hiyo kuwa na silaha bora peke yake bila kuwa na mafunzo haijakusaidia. Lazima uwe na silaha bora, uwe na mafunzo. Hata ukiwa na jeshi dogo unaweza kushinda adui zenu kwa ubora mlio nao katika jina la Yesu. Hilo la kwanza, tunazungumza habari ya silaha. Amen. Sasa Biblia inasema silaha za mkono wa kuume na mkono wa kushoto. Kuna kitu cha kujifunza hapo. Katika hali ya kawaida, mkono wa kulia una nguvu zaidi kuliko wa kushoto. Una uwezo mkubwa kuliko wa kushoto. Asilimia kubwa ya wanadamu hutumia mkono wa kulia, wachache wanaotumia mkono wa kushoto. Mguu wa kulia na mkono wa kulia una nguvu sana katika kutenda kazi za ofisini na sehemu nyingine yoyote, katika ugomvi, hata wale wanaopigana na kadhalika. Na utaona hata katika hali ya kisiasa, anaposimama rais wa nchi, basi yule anayemfuata kwa madaraka atakaa mkono gani? Wa kuume. Mkono wa kuume ndiko anakokaa makamu wa rais. Madaraka yakiwa madogo unakaa mkono gani? Wa kushoto. Kwa hiyo anaposimama rais wa nchi akiitwa kwenye dhifa yoyote, basi utaona madaraka yatajipanga hivyo. Hata mkiwa kwenye eneo lolote lile la kijeshi, watajipanga kulingana na madaraka na cheo cha mtu alicho nacho. Ukiwa na madaraka kidogo unakaa kushoto, madaraka yakiwa makubwa zaidi utaona watu kuanzia ngazi ngazi watakaa kulia, wale wengine watakaa kushoto. Iko siri katika mkono wa kulia na mkono wa kushoto. Sio hilo tu, hata Yesu Ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Unasema hivyo. Kwa nini asiketi kushoto? Anaketi wapi? Kulia. Angalia Matendo ya Mitume sura ile ya Matendo ya Mitume sura ile ya 7 mstari ule wa 56 mpaka 57. Matendo ya Mitume sura ile ya 7 mstari wa 56 mpaka 57, Biblia inasema hivi: Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Tuseme wote, amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Ndio, wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja, wakamtoa nje ya mji, wakapiga kelele, wakampiga kwa mawe. Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli. Wakampiga kwa mawe. Stefano naye akiomba alisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti akafa hapo. Aha. Mstari wa 55. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Amen. Amesimama mkono gani? Wa kuume. Madaraka makubwa baada ya Mungu yako kwa Yesu Kristo. Amen. Angalia Matendo ya Mitume 2 mstari ule wa 25. 2:25. Maana Daudi ataja habari zake, nalimuona Bwana mbele yangu siku zote, kwa kuwa yuko upande wa mkono wangu wa kuume, nisisikitike. Yuko mkono gani? Wa kuume. Kwa hiyo mkono wa kuume una siri kubwa katika utendaji. Wakati mmoja Yakobo alipokuwa ameletwa nchi ya Misri kwa mwanae Yusufu, alipofika kule akiwa anakaribia kufariki, alimwambia Yusufu, niletee watoto wako hapa niwabariki kabla sijafa. Kwa hiyo wakaletwa wale watoto Manase na Ephraim. Manase akiwa mzaliwa wa kwanza, Ephraim akiwa mzaliwa wa pili. Kwa hiyo walipoletwa kwa mzee Yakobo, mzee Yakobo wakaletwa. Yusufu alikuwa anajua, akamweka Manase, anayelia mpeleke mbali zaidi asiletee buguza. Nilikuwa nazungumza nini? Watoto wa Yusufu ni nani na nani? Manase na Ephraim. Manase mtoto wa kiume wa kwanza, mtoto wa kiume wa pili wa Yusufu alikuwa anaitwa Ephraim. Kwa hiyo alipowaleta kwa mzee Yakobo, akamweka Manase mkono wa kuume kuelekea Israeli ama kuelekea Yakobo mwenyewe, alafu akamweka Ephraim mkono wa kushoto. Kwa maana huyu mzaliwa wa pili, huyu mzaliwa. Kwa hiyo baraka za mkono wa kuume ziende kwa huyu wa kwanza. Mzee Yakobo akiwa macho yake yamechoka kwa uono, lakini akijua macho yake yamechoka, akili zake zikiwa timamu, akachukua mkono wa kuume akauweka kwa mdogo, na mkono wa kulia, mkono wa kushoto akauweka kwa lile. Jambo likamchukiza Yusufu, akasema, baba, sivyo hivyo unavyofanya. Huyu ndio mzaliwa wa kwangu Manase, weka mkono wako wa kuume na mdogo uweke kwa Ephraim. Babake akasema, mwanangu, ninajua vizuri ninachokifanya, sijachoka kiasi hicho cha kupoteza kumbukumbu.
Namjua Manase ni nani na Ephraim ni nani. Lakini hizi ndizo baraka zinazokuja. Nimeamua mkono wa kuume ukae kwa Ephraim na mdogo ukae kwa Manase. Akambariki, akamweka Ephraim juu kuliko Manase kwa kumwekea mkono wa. Angalia Mwanzo sura 47. Mwanzo, kitabu cha Mwanzo tunasoma hapa. Mzee Yakobo anawabariki watoto wa Yusufu, lakini angalia anachokifanya hapa. Angalia anachokifanya hivi. 48, samahani. Labda tufanye hadithi kwa fupi, twende mstari wa 8 mpaka mstari ule wa 20. Tumepata? Mwanzo 48 mstari wa 8 mpaka 20. Maandiko yanasema hivi: Israeli akawaona wana wa Yusufu, akasema, ni nani hawa? Yusufu akamwambia babaye, hawa ni mwanangu Mungu aliyonipa hapa. Akasema, tafadhali uwalete kwangu nami nitawabariki. Na macho ya Israeli yalikuwa mazito kwa uzee, wala hakuweza kuona. Akawaleta kwake, naye akawabusu na kuwakumbatia. Israeli akamwambia Yusufu, sikudhani ya kwamba nitauona uso wako, na Mungu amenionyesha na uzao wako, na uzao wako pia. Yusufu akawatoa katika magoti yake, naye akainama kifudifudi. Yusufu akawaweka wote wawili, Ephraim katika mkono wake wa kuume kuelekea mkono wa kushoto wa Israeli, na Manase katika mkono wake wa kushoto kuelekea mkono wa kuume wa Israeli. Akawasogeza karibu naye. Israeli akanyosha mkono wake wa kuume akauweka juu ya kichwa cha Ephraim aliyekuwa mdogo, na mkono wake wa kushoto akauweka juu ya kichwa cha Manase, huku akijua atiavyo mikono yake. Maana Manase ndiye aliyezaliwa kwanza. Akambariki Yusufu akasema, Mungu ambaye baba zangu Ibrahimu, Isaka walienda mbele zake, yeye Mungu aliyenilisha maisha yangu yote hata siku hii ya leo, na malaika aliyeniokoa na maovu yote, na wabariki vijana hawa. Jina langu na litajwe juu yao, na jina la baba zangu Ibrahimu na Isaka, na wawe na wingi wa watu kati ya nchi. Yusufu alipoona ya kwamba babaye anaweka mkono wake wa kuume juu ya kichwa cha Ephraim, ikawa vibaya machoni pake. Akauinua mkono wa babaye auondoe katika kichwa cha Ephraim, ili auweke juu ya kichwa cha Manase. Yusufu akamwambia babaye, sivyo babangu, maana huyu ni mzaliwa wa kwanza, weka mkono wako wa kuume kichwani pake. Babaye akakataa, akasema, najua mwanangu, najua. Yeye naye atakuwa taifa, naye atakuwa mkuu, lakini ndugu yake mdogo atakuwa mkubwa kuliko yeye, na uzao wake watakuwa na wingi wa mataifa. Akawabariki siku ile akisema, katika ninyi Waisraeli watajibariki, ama watabariki wakisema, Mungu akufanye kama Ephraim na kama Manase. Akamweka Ephraim mbele ya Manase. Nisikilize, achana na Biblia. Alimweka mbele kwa kufanya nini? Kwa kuwekea mkono wa kuume tu. Alipomwekea mkono wa kuume akawa na nguvu zaidi kuliko kakake. Ziko baraka zitokanazo na mkono wa kuume. Kwa hiyo Biblia inapozungumza silaha za mkono wa kuume na kushoto, haisemi tu kama hadithi. Kuna siri behind, kuna siri imejificha. Na ndio maana leo tuko hapa katika jina la Yesu. Biblia inazungumza wazi kwamba ziko silaha za mkono wa kulia huwa ni nzito, za mkono wa kushoto huwa ni nyepesi. Na sasa tuchukue muda angalau dakika chache tuangalie silaha hizi. Silaha za mkono wa kuume ni zipi na silaha za mkono wa kushoto ni zipi? Ukitumia silaha hizi kushambulia maadui zako, kushambulia wachawi, kushambulia wanaokuroga, kushambulia wanaokutakia mabaya, ukitumia silaha hizi utawashinda maadui zetu katika jina la Yesu. Amen. Biblia inasema katika kitabu cha Waefeso, vaeni silaha zote za Mungu Mpate kujipinga ila za muovu shetani. Kwa hiyo kuna kuvaa silaha, lakini nazungumza ziko silaha za mkono wa kuume na mkono wa kushoto. Sikiliza, wachawi wanapoenda kushambulia, wana vitu vinawekwa kwenye mkono ambavyo kwa macho ya mwilini huvioni. Umemsikia kijana aliyotaka kumuua mchungaji, alikuja alipewa kitu ili amrushie nani? Mchungaji apofuke asione, adondoke. Lakini sio hilo tu, umesikia watu wanatoa ushuhuda hapa, wanafanya hivi, kisu kinaingia mkononi, alafu anakirusha hivi. Anaporusha hivi kinaenda kwa mtu yule straight, kama hana protection yoyote, hana ulinzi wa damu ya Yesu, wengi wanakufa hivyo. Mtu anafanya tu namna hii. Utaona wachawi nao wanashambulia, wanafanya hivi. Wanapofanya hivi unaweza kudhani ni mchezo, lakini silaha zinatoka kukwenda kuangamiza maadui zao. Utaona wao hata ukienda kwenye kilindi cha mganga anasema go go oracle go oracle go. Anapofanya hivi silaha zile zinafanya nini? Zinaenda kushambulia upande wa pili. Wanarusha kwa kutumia tu imani. Wachawi wengi wanatumia imani. Wanafanya tu hivi alafu wanarusha hivi. Hawachukui tu silaha ukanazo, lakini wanarusha. Yule mtu anapata madhara, familia inaathirika, kazi inakosa, unafukuzwa kazi, uolewi, unakaa kwenye vifungo, unakaa na hali mbaya. Anayekufanyia hivi amefanya matendo yale kwa imani. Amekuja nyumbani kwako, ameenda shambani, amechukua nguo zako, amezilaani kwa maneno, kaziweka mahali, kazificha mahali. Anakuchukua kwa imani, anakuweka kwenye jeneza, anakufunika, anakutenganisha na mumeo. Anasema kama milima inakutana, hawa nao watakutana tena. Lakini kama ikutani, wasambaratike milele. Mume anakuchukia moja kwa moja, hata angepewa nini, hata ungefanya yote, hakutaki tena. Aliyefanya hilo tendo ni mtu kwa imani ni mchawi. Anachukua watoto wako, wamesoma, unatarajia kupata baraka, umezaa kwamba watoto watanisaidia, nitaona watoto wangu, nitaona wajukuu. Anakuja kwenye familia anasambaratisha. Kama milima inakutana, hao watoto wakutane. Lakini kuanzia leo wasijali mama yao, wasijali wazazi wao, wao kwa wao wasielewane. Familia inasambaratika hivyo. Kila mtu amtaki ndugu yake, amtaki babake. Anaweza kuwa na kazi nzuri, anasaidia watu wa upande mwingine. Wewe uliyemzaa unabaki unalia tu na kamasi zinakutoka. Aliyefanya matendo haya ni mchawi, ameyafanya kwa imani tu. Sasa na sisi tuliookoka, kama tumeokoka tunasema Bwana asifiwe tu, hatuna maarifa, tutabaki tunaomba hivyo wewe, tunaomba hivyo wewe, tunaendelea kuteseka tu. Lazima upate maarifa, upate kujua hizi silaha zinazozungumzwa za mkono wa kulia na kushoto ni silaha zipi. Usiishie tu kuombewa na mchungaji Robert, lakini inabidi wewe mwenyewe uzitumie kushambulia adui zako katika jina la Yesu. Kila aliyeokoka ni askari wa Yesu. Anatakiwa kuvaa silaha za Mungu. Anatakiwa kuwa na silaha za mkono wa kuume na mkono wa. Hizi silaha tukiwa nazo, sio tu kuwa nazo, lakini tujue matumizi yake, tujue na namna kuzitumia. Biblia inasema neno la Mungu ni upanga uwezao kukata kuwili. Ni neno ambalo linaweza kabisa kusambaratisha wachawi na adui zetu. Lakini kama tumeokoka, tuko tu Bwana asifiwe, hatuna maarifa, tuko tu kwenye dini, kwenye makanisa, alimradi, nataka niwaambie tutaendelea kuomba na kuomba, tutabaki na matatizo yale yale. Ukiokoka, jambo la kwanza, jua mimi ni askari. Na askari anatakiwa kuvaa silaha. Ziko silaha za mkono wa kuume, ziko silaha za mkono wa na matumizi yake. Ukivaa silaha hizi utaucheka wakati ujao katika jina la Yesu. Utavaa hizi silaha leo. Utavaa silaha hizi leo. Utavaa silaha hizi leo. Utavaa silaha hizi leo. Ndio. Na wewe utasimama umebeba silaha hizi kwa imani, utaenda kushambulia maadui zako. Kama unahisia anayeniroga anatoka nyumba hii, anayenifanyia maziwa anatoka nyumba hii, unasimama na wewe mbali na yeye kwenye chumba chako cha siri, unarusha za mkono wa kulia, unarusha za mkono wa kushoto, unarusha za mkono wa kulia, unashambulia kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Na utamlegeza adui yako, atashindwa, atashindwa, mwisho atasema we mama ni mchawi, kila nikijaribu kwako nakuta mishale tu inanichoma, kila nikila nasikia vitu vinanichoma. Wewe ujue umerusha ile mishale katika jina la Yesu.
Kama ujui matumizi ya silaha hizo, utabaki unalia maisha yako yote. Utaenda tu unahangaika na maji, unahangaika na mafuta, unahangaika na kile, maziwa hayaishi kwako, unakunywa maji, utakunywa, tumbo litavimba na utabaki na matatizo yako. Lazima ukiokoka utafute kanisa linalofundisha kweli, lenye kufundisha misingi ya Biblia, uame kwenye madhehebu hayo mengine, uje hapo. Biblia inasema mfanyabiashara ni kama mtu mwenye akili, akigundua biashara uuza yote aliyo nayo. Mtu umeng'ania tu dini. Bwana asifiwe. Leo kila mahali shetani ameleta uokovu, kila kona. Kwenye dini, Bwana asifiwe. Huku na kule, Bwana asifiwe. Tumaini letu Kikristo, tumaini letu tumtendeleze. Kila mtu anakuja na salamu zake. Sasa mtu anachanganyikiwa, aende wapi? Maana kila mahali ni Bwana. Unatakiwa kuwa na maarifa, utafute wapi kuna neno la kweli. Mama ulimsikia kutoka Msumbiji hapo, anasema nimegundua, nimesikiliza. Ulimsikia baba kutoka Ujerumani. Nimeangalia wengi, lakini nimegundua hapa anayesababisha agundue ni wewe kwa kufanya utafiti. Sio kile unachokiona kwa YouTube kinafaa kwako. Hapana, ni lazima uchekeche, uangalie wapi ninaweza nikala nikaangalia. Kuna vitu unaangalia kwa YouTube kwa hasara yako, vinakupoteza kabisa, vinakupeleka mbali, unapata madhara. Ni lazima utafiti wapi naweza kupata neno. Mama mmoja ananipigia, anasema nilipofunua tu nikaona hili neno, nikasikia moyo wangu umejaa amani kabisa, nikaona hapa ndio penyewe. Anayekuongoza kukutia kwenye kweli yoyote hiyo ni Roho Mtakatifu. Ukiwa na Roho utajua tu hapa kuna kweli au la. Amen. Ukisikia tu utajua, kwa sababu una mafuta, una Roho Mtakatifu, utajua tu. Naongea na watu hapa. Naongea na watu hapa. Utajua tu. Na kwa hiyo utafute kanisa, uuze yale madhehebu yako ya zamani, utoke kabisa, uamue kabisa, ndipo mafanikio yako yanapoanza. Sasa silaha gani? Silaha namba 1 ya mkono wa kuume. Tutaangalia za mkono wa kushoto na za mkono wa kuume. Tunaanza za mkono wa kuume. Namba 1. Hizi ni silaha nzito. Silaha nzito za mkono wa kuume. Namba 1 ni wokovu. Namba 1 ni silaha nzito sana hii. Tunapozungumza wokovu, hatuzungumzi Bwana asifiwe. Tunazungumza mtu aliyemaanisha kuokoka, kwenda mbinguni. Mawazo yake ya kuokoka sio kupona, anataka kwenda wapi? Maana kuna wokovu, mtu anakuja kwenye wokovu kwa ajili ya matatizo. Nataka kupona. Kwa hiyo wanamwambia ukitaka kupona uokoke, naye anaweza kuokoka, lakini hana wokovu wa kweli. Anaweza akawa anakuja kwenye wokovu kwa sababu ya kuolewa, ashinde mtihani, anataka mchumba, anataka anunue gari, anataka afanye biashara, anataka mafanikio. Kwa hiyo naye anakuja kwenye wokovu. Oh, nimeamua niokoke ili niweze kuchimba dhahabu. Nimeamua niokoke ili niweze kuuza dudukani. Huu sio wokovu ninaozungumza mimi. Mimi nazungumza mtu aliyeamua kuacha dhambi, kuokoka kwa lengo la kwenda. Anamaanisha, yani tukimuuliza kwa nini umeokoka, ukienda Marekani wanakuuliza, kuna interview miongoni mwa maswali, kwa nini unataka kwenda Marekani? Amen. Unatakiwa ueleze hilo swali, ulijibu. Kwa nini unataka uende kule na si mahali pengine? Utatoa maelezo. Na vile vile mbinguni watakuuliza pia. Wokovu, kwa nini wewe unaamua kuokoka? Ukimuuliza hapa ni kila mtu atakuwa na jibu lake. Mimi ninaumwa sana. Mimi vitu nyumbani kwangu haviishi. Mimi mikosi haishi. Kwa hiyo nimeamua niokoke. Huu sio wokovu. Narudia, huo sio wokovu ninaozungumza mimi hapa. Umaanishe kuokoka kwenda mbinguni. Kilichonisababisha niokoke, nataka kukaa na Yesu mbinguni. Bas. Na mtu namna hii ukipata wokovu huu ni genuine, ni wokovu halisi. Utayumbishwa na matukano ya wazazi, mume anataka kukupiga, hujapona ama umepona, utakuwa ni serious katika imani. Na watu wakikuuliza mbona umeenda kanisani lakini hujapona? Kupona ni matokeo, lakini nimepona roho, najua na mwili utapona katika jina la Yesu. Na unaweza ukakaa kwenye wokovu bado unaumwa, Lakini hauyumbishwi, hauteteleki, bado wanakuona uko serious katika imani. Amen. Na unatoka kanisani ndio chumbagiro tile. Watu wanakuuliza, "Sio umeenda kanisani? Wameomba we, mbona bado unatembea hivi?" Ah, mtumishi wa Mungu, nimepona. Roho unapoiona imepona, huu mwili zamu yangu haijafika, imekaribia, nami nitapona kwa jina la Yesu. Oh, mboni wewe hujapona, hujapona, uko namna hii. Unasema mtumishi wa Mungu, nimeona kwa macho yangu mawili haya watu wakipona. Yesu huyu aliyewaponya wale, zamu yangu na mimi inafika. Amen. Uhangaishwi, utetemeshwi, unaamua wokovu kutoka ndani, unamtaka Yesu, namfuata Yesu. Kwa hiyo mtu akupige, wakuzie kwenye imani, wakutikise huku na kule, utaona mtu namna ambaye ameokoka atikiswi, ayumbishwi, ababaiki. Mume amemwacha, anasonga mbele. Mwanamke amemwacha, anasonga mbele. Watoto amemwacha, anasonga mbele. Jamii imemtenga, anasonga mbele. Anaitafuta kweli katika jina la Yesu. Sauti bado. Sauti bado. Anasonga. Mimi nami nimeokoka, nataka nikusome Yesu vizuri. Nini nifanye ili nikupate? Nikae na wewe. Mtu namna hiyo akija kanisani yuko tayari kutoa vya kwake kwa ajili Bwana avitumie. Yuko tayari kutoa nguo zake na punda apite juu yake. Yuko tayari kukata matawi Bwana ayatumie. Utaona mtu namna ukimwambia utoaji atafanya zaidi kwa Mungu kuliko anavyofanya duniani. Mtu ambaye amekuja kwenye wokovu tu kwa lengo la kupona, hayuko radhi kutoa hela yake kwa ajili ya Bwana, yuko radhi kutoa hela yake kwa ajili ya ndugu zake, familia yake, kwa ajili ya sherehe za Mother's Day, Father's Day, Animals Day, huko anapeleka hela, lakini kwa Mungu ni kiduchu na mlalamishi sana, mnungunikaji sana, lakini anachokitoa kwa Yesu ni kitu kidogo sana. Ujue huyu amekuja kwa Yesu apate, apone, aolewe, asome. Lakini mimi nazungumza na mtu ambaye anataka kwenda mbinguni. Mshike jirani yako muulize, wewe sababu zako za kuokoka ni nini hasa? Anasemaje? Mgeukie aliye nyuma muulize, kwa nini umeokoka wewe? Mimi ninasikitika sana. Nisikilize. Napoona watu wanapiga simu kwa YouTube, kwa radio, kwa message, sipati watu wanaoombea ndugu zao waokoke. Huwa naumia, namuuliza Mungu, why? Hali mbona inakuwa hivi? Kila nayemuona anaombea mama yake apone, mtoto wake apone, ndugu zake wapone. Baba, tumerogwa baba, naomba wanangu watoke. Mume wangu ameniacha, naomba nirudie. Nahitaji mchumba, nahitaji kusoma. Mchungaji Robert, ukiomba tu nitapasua, nitaenda mbele. Mchungaji Robert, nahitaji uniombee niuze biashara zangu zimekwama. Mchungaji Robert, niombee nipate scholarship. Wote nawasikia wanaombea ndugu zao mafanikio ya mwilini. Naumia sana. Namuuliza Mungu, kwa nini watu wasiombee watu watoto wao, mume wake, ndugu zao waokoke? Nipokee maombi yanayosema Mungu, wanangu wanapotea, wanaenda motoni, wameng'ang'ania dini hii walio tulio wapeleka hawataki kutoka. Bwana mchungaji Robert, waombee wamjue Mungu. Sipate haya maombi. Hata sasa sijui kama humu kuna mtu ana maombi ya namna hiyo. Humu hawamo, na kwenye YouTube hawamo, kwenye radio hawamo, kwenye cable hawamo. Wote maombi, nibariki baba, nibariki baba. Ndugu zangu, kuna moto unatisha. Tuwaombee sana sana. Kama unataka kumwombea mwanao, mume wako, muombee sana aokoke sana. Hiyo ndio silaha namba moja. Muombee sana, piga magoti. Usimwombee habari ya kupona. Kupona ni vitu vidogo. Unajua tatizo la wanadamu, akipona moyo na mwili unapona. Mtu akiokoka ndani, magonjwa yanapukutika kama vile mti ambavyo umekatwa mzizi unavyokauka.
Kwa hiyo ukimwombea moyo, maradhi unayoona, kuvuta bangi, Freemason, vyote vitapotea. Omba kwanza mwanao aokoke, amjue Mungu. Simama juu ya mwanao, muombee, piga magoti, mwite Bwana, mwanangu Salome, mwanangu Adija, mwanangu Maria, akujue wewe Mungu wa kweli. Mungu akifungua mbinguni, akafungua masikio na macho, anasema mama ameomba vizuri, ameomba jambo zuri. Lakini wengi tunaomba vibaya. Mafanikio utafikiri ni wakazi wa dunia vipofu kabisa. Mtu wa dunia hivyo hivyo, na wewe uliokoka hayo hayo. Kila mtu kisikia kutoka Kenya, kutoka Saudi Arabia, kutoka Marekani, kutoka wapi, baba mwanangu apone, mume wangu msijui vitu gani, kibofu cha mkojo, oh nini, hawaleti roho. Ndugu zangu, kama kuna kitu cha kuomba, omba sana watu waokoke. Amen. Kama kuna kitu cha kulia, lia sana watu waokoke. Sana sana. Kuna moto unatisha, hauna mfano. Unamsubiri kumchoma kila mmoja asiyeokoka. Ni vizuri leo ukamwambia Mungu, kama wokovu wako ni bandia, mwambie Mungu, nahitaji unibadilishe, nahitaji uniokoe, nahitaji nikujue wewe Mungu wa kweli. Na ukimjua Mungu utamtumikia, utafanya kazi yake. Utamwambia Mungu, nipe wokovu halisi, nataka nifanye kazi na wewe. Utaona hapo watu wakati mwingine wananipigia, mchungaji, nikutumie hela uende ukamuone mwanangu yuko mahali fulani. Mchungaji, nikutumie hela uende ukamuone mwanangu kijijini. Wanafikiri mimi ni mganga wa kienyeji. Mimi sitafuti pesa, sitafuti hela kwamba nikuambie hela nipe milioni 1 ili niende huko. Mimi sio Balaamu, sitaji hiyo fedha. Na waelekeza, walau ungeniomba mwanao aende aokoke. Wote wako tayari kulipa mamilioni. Lakini mchungaji Robert anaenda kufanya kazi ya Mungu hivi Kenya. Nimeenda kuhubiri watu, naenda Burundi, naenda mikoani, vijijini, interior kule ndani, black spot huko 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 nshamba huko vijijini huko. Maelfu ya watu wanasikia maneno ya Mungu. Sijaona mtu anayesema, mchungaji, kazi unayoifanya hii ni ya thamani, naomba nishirikiane na wewe kufanya kazi hii, nitoe hela uweke mafuta, nitoe hela, kazi unayoifanya ni njema sana, mimi nitakuwa bega kwa bega na wewe kwa kila nitakalolipata nitamtolea Bwana. Sijaona support ya namna hiyo. Mtu yuko radhi kunipa milioni, yuko mtu anataka kunipa milioni 2 eti niende kijijini kwake kwenda kumwombea mgonjwa. Nilikataa. Mwingine akapiga simu, naomba uje nyumbani kwangu, nitalipa gharama, nitakuwekea mafuta, nitalipa ndege. Nikakataa. Sio mara moja, sio mara mbili. Mimi sio mganga kienyeji, sitafuti hela, nataka roho za watu. Biashara ninayofanya mimi ni roho za watu, watu waende mbinguni. Ukinilipia leo nikapanda ndege, nataka kutalii mimi. Nataka kwenda kutalii, natafuta vitu gani? Nataka wewe ujue huyu mtumishi ukinisupport kwenye kazi ya kuhubiri watu, walau nitakufikiria kwamba sasa huyu mama, huyu mtu, huyu baba amefanya kazi njema. Hebu muite mwanae yule kipofu alio nje, muite huyu mtu, mwambie aje hapa, Mungu anataka mtendeni jambo. Kamuite yule Mshunami. Yule Mshunami alikuwa na matatizo, lakini alipomuona mtumishi wa Mungu Elisha, alisema mtu huyu anafanya jambo kubwa zuri, kazi anayoifanya ni njema, tumjengee kitanda, tumjengee chumba, tumwekee kinara na kitanda, kila afikapo afikie hapa, wala kupeleka maombi yake ya kukosa mtoto. Lakini Elisha alipokaa akasema, huyu mama amefanya kazi nzuri, hebu kaniitie huyu mwanamke Mshunami. Mama, umetunza sana hivi, utendewe nini? Mpaka akamtuma Gehazi aende, kwa sababu mama alikuwa hana thamani. Kazi kama hii watu wanahubiriwa hivi na kila mmoja ana support. Oh, hii ni huduma ya Mungu, hii kazi anayofanya mchungaji ni nzuri. Watu wanahubiriwa. Sione mtu anaye support. Wengi mna support, mko tayari kutoa mamilioni twende kuombea wagonjwa vijijini. Jamani, mimi sio Balaamu. Ninarudia, mimi sio Balaamu kwamba nitalipwa kwa ajili ya ujira wa kwenda kufanya hiyo kazi. Mimi sio mganga wa kienyeji. Kama unafuata hospitali, mfuate mchungaji Robert. Kama unafuata basi ya stand na basi haikufuata nyumbani kwako, mfuate mchungaji Robert. Lakini uweze kusema basi nifuate nyumbani kwangu, ndege nifuate nyumbani kwangu. Ndege ipo kwenye kiwanja, ifuate kwenye mwenye masikio mshike jirani yangu, hiyo message delivered.
Umesikia? Jipange sawa sawa unapokutana na mchungaji Robert. Ni vizuri ukaelewa nia yangu ni roho za watu. Nataka mtu akusapoti huduma. Baba, nimechimba dhahabu hapa, nimepata hii hela hii, kazi unayofanya huko, endelea kuchapa kazi. Mtumishi wa Mungu, naona kazi unayofanya, mimi nitaweka mafuta, mimi nitawalisha watendakazi unaokuwa nao, mimi nitawavisha wanakwaya. Kama huyu mama amenifurahisha sana, nitawavisha wanakwaya hao, mimi nitakuvisha, mimi nitaenda unakoenda, tuko pamoja. Niambie tukiwa na safari yoyote nitashiriki na wewe. Namna hii utaona Mungu atakuita siku moja. Niitie yule mwanamke Mshunami. Angalia Biblia kidogo, kitabu cha Wafalme wa Pili ya 5. Wafalme wa Pili sura ya 5. Mahali hapa tunaona mwanamke Mshunami. Tumepata? Samani, sura ya 4 mstari wa 8, 4:8. 4:8 Wafalme wa Pili. Biblia inasema hivi, tutaanzia hapo mstari wa 8. Nitasoma kama ifuatavyo. Nitasoma kama ifuatavyo. Nitasoma kama ifuatavyo. Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwapo na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha Elisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kukula chakula. Neno kusurutisha hapa maana yake alimsii sana kwamba ukienda kwenye huduma yako usihangaike na chakula na chumba cha kulala, mimi nitakuhudumia. Mpaka Elisha akakubali. Maana yake alimsii sana, Elisha akakubali. Kwa hiyo kila alipokuwa akienda alikuwa anafikia kwa huyu Mshunami aliyempa fursa ya namna hiyo. Umeelewa? Mstari wa ngapi? Wa 9. Anasema naye akamwambia aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia na kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona huyu mtu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chombo kidogo ukutani, na ndani yake tuweke kinara, kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa tujiapo ataingia humo. Mume wake akakubali. Aliyefanya lobbying ni nani? Aliyefanya lobbying, ushawishi ni nani? Wanawake wale wakawa hapa wanafanya ushawishi kwa ajili ya kazi ya Bwana. Wanafanya ushawishi wapewe hela kwa vitenge Burundi, lakini wafanya ushawishi wa kazi ya Mungu. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, muite yule Mshunami. Tuseme yote, muite yule Mshunami. Piga kelele, muite yule Mshunami. Piga kelele, muite yule Mnyambo. Muite yule Mkuria. Muite yule Mkongo. Ndio, akamwambia muite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake. Akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Alianza kufanya nini? Kuwatunza, wala hana mpango wa tatizo lake. Ameanza kutoa tu, anajitolea tu, hahitaji kupata chochote, anatoa tu kumtumikia Mungu. Sasa sikiliza. Akasema mstari wa 13, akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umetutunza namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mume wake ni mzee. Akamwambia, kamuite. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni, akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto wa kiume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Amen. Huyu akupeleka mahitaji yake mbele, alitoa tu huduma, alisukuma tu na kazi njema ya mtumishi wa Mungu Elisha. Basi Sasa Mungu akaangalia huyu mtu ambaye ametunza mtumishi wangu na namna hii atendewe nini? Sasa angalia, angekuwa maskini alitakiwa aombewe nini? Kwa mfalme aombewe jambo, kwa amiri wa jeshi, hata angetaka cheo angepewa, angetaka kazi angepewa. Amemwambia upewe nini? Naongea na watu hapa. Upewe nini? Mshike jirani yako muulize, upewe nini wewe leo? Mshunami ana hata wazo. Mtoto ana na mume wake ni mzee. Tendo la kusema mume wake ni mzee, maana yake hata shughuli yenyewe haiwezi. Ndio maana ikawekwa hapa, mume wake ni mzee. Kwa hiyo hawezi kuzaa sasa hivi. Lakini kwa ajili ya utumishi wake Mungu akasema njoo mwakani wakati kama huu. Maneno tu yalizungumza Elisha, wala kutumia maji, wala kumwagia mafuta, wala kumpulizia dawa ya mbu. Alisema tu mwakani utapata mtoto. Utapata? Mwanamke akasema mimi usiniambie uongo, umekumbuka mume wangu ni mzee. Na mimi nishakuwa mzee sasa, huyu mtoto atatoka tokaje? Baada ya mafundisho akaamini, akazaa mtoto. Lakini tunataka kujifunza hapa, kwa nini alizaa? Nani anijibu? Raise up your hand. Kwa nini alizaa? Pande huu, fundi mitambo. Hayupo. Kwa nini alizaa? Yes, Ruti. Alijitoa kwanza kwa kazi ya Bwana, akazaa mtoto. Kwa hiyo sisi tukiwa tumeokoka halisi, tusiweke matatizo yetu mbele, tuweke kazi ya Mungu. Mungu anayajua, anajua unavyoteseka, anajua aliyekuroga, anajua aliyekuchezea, anajua ambavyo unavuja damu, umeweka matambala sehemu zako za siri, anajua ambavyo umechanjwa chale ni mwili mzima, anajua ulikofungwa Freemason, anajua ndugu zako walipo, mume wako alipokimbilia, kaba gani aliye naye. Mungu anajua. Usifikiri kilio chako sana ndio kinamueleza Mungu. Mungu anajua. Anachotaka kutoka kwako ni utumishi kwanza, kutumika kwanza, kufanya kazi yake kwanza, alafu bila kutarajia malipo, wewe fanya tu. Mungu kwa kuwa anakujua, utakumbatia mtoto, utakumbatia baraka, utakumbatia uzima, utakumbatia furaha katika jina la Yesu. Utashangaa tu mwanao ambaye alikuwa hakujui ataanza kupigia simu. Mumeo aliyekukimbia akaenda huko atakupigia simu. Utaona mambo yako yalikuwa yamenyoka, yamekwama, yatanyoka. Amen. Lakini anza utumishi, tumika bila kusubiri malipo. Hilo ndilo linaloleta wokovu wako halisi. Ndio silaha ya kwanza. Silaha sio tu kurusha. Silaha hutoka kwenye kifua, hutoka kwa mtu aliye halisi katika wokovu, katika utumishi. Amen. Endurueruga akifuba. Amen. Kelele zile zinatoka kwenye kifua cha mtu, sio mtu akaanza kupiga makelele na mafifilimbi hayo. Kwa hiyo Mungu anahitaji kutumika. Waswahili wanasema mtu asifiwi kula, anasifiwa kazi. Amen. Sio kula unasifiwa, jamaa anakula sana. Unafanya kazi gani sana? Mshike jirani yako, mtu asifiwi kula bali anasifiwa kazi. Na mimi napiga sahani tatu, unafanya kazi gani? Unapoteza uchumi wa familia. Sahani tatu sio mchezo. Unajaza sahani mpaka huku kote, we wali na maharage umejaa rumbesa. Mimi hivi ninavimaliza hivi, sifa gani hiyo? Unamaliza chakula cha watu. Jifunze kula kidogo, hasa ukiwa utafuti. Mshike jirani yako muulize, yanakuelea haya? Unaenda nyumbani kwa mtu umealikwa, unajaza mpaka watu wanashangaa. Unakimaliza hicho, hiki dakika sifuri tu. Umekifanyia kazi gani? Mtu asifiwi kazi, mtu asifiwi kula, anasifiwa kwa kazi aliyofanya. Mwenye masikio. Kwa hiyo silaha namba moja sio maombi tu. Baba kwa jina la Yesu, Baba na kanyaga, Baba na washa moto, masauti makubwa. Oh! Mtu akiomba utafikiri ngurumo.
Mungu hataki masauti hayo. Kazi. Unajitoaje kwa kazi yake? Unafanyaje kazi ya Bwana? Unaipa kipaumbele katika mapato yako kwa asilimia ngapi? Kule ulikokuwa unaonga kwa wanawake, bia ulizokuwa unakunywa, ulivyokuwa unasifiwa kwa kutoa michango kwa waganga wa kienyeji umepeleka ngapi? Tangu uokoke kwa Mungu umeleta kiasi gani? Tukiweka kwenye ratio hapa, kitu gani ambacho kimezidi? Uliotoa kwa mganga na wanawake na pombe ni hela nyingi sana. Lakini kwa Yesu kile ukisimama, sina hela, pango yangu imekwama 1000. Sina hela, alafu maombi, Bwana, utafikiri ngurumo, nakanyaga, nabomoa. Unabomoa nini? Watu hawasifiwi kula, wanasifiwa kazi. Kwa Mungu umeleta nini? Umefanya nini hasa katika ufalme wa Mungu? Watu wanahubiri injili, umekaa tu kila siku kwenye migomba, kwenye maharage yako. Ndugu zangu, hii silaha ndio inayoleta nguvu ya kumshambulia adui. Kama silaha yuna ya wokovu halisi, ya utoaji, utabaki unaomba na kuomba na kuomba, maisha yako yatabaki hapo hapo. Hata ningekuombea nikakuwekea mikono na miguu, maisha yako yatabaki. Lakini kama una msukumo wa ndani wa kazi ya Mungu, nataka nikwambie Mungu siku moja atasema muite yule Mshunami, muite yule Mkongo, muite yule Mnyarwanda, muite yule Mganda, muite yule Mkenya, muite yule Mwingereza. Anasema umetutunza na umefanya kazi yangu hivi, kitu gani kinakusumbua? Unataka adui zako niwafanyie nini? Utashangaa tu siku moja tu kila kitu kwa heli, na wewe unakuwa ni mtu wa kucheka milele. Lakini vinginevyo kwa unangoja tu niwekee mikono, utakunywa maji, utakanyaga mafuta, niwekee mikono, niombee, niombee. Sio swala tu la kuombewa. Mimi sio mganga wa kienyeji. Na kufundisha silaha ubebe wewe mwenyewe kwa mikono yako. Biblia inasema vaeni silaha zote, uzivae wewe, sio mchungaji ndio avae tu. Wewe uzivae. Uplay part ya kazi ya Mungu, ufanye kazi, jitoe, omba, funga. Kama una cha kutoa basi funga. Chukua siku 3 dry bila kula wala kunywa mbele za Bwana, mtegemeze mtumishi wa Mungu, kazi unaenda kukuifanya. Funga, omba. Amen. Omba, jitoe. Kuna nguvu za, kuna kazi ya kutumia nguvu. Kuna watu wanajenga kanisa. Mahali hapa tunabeba zege, beba zege, fanya kazi kwa mikono yako. Lakini watu kazi wanazikimbia. Mtu mmoja alikwenda Bukoba kwenye kanisa letu, tulikuwa tunamwaga zege. Amekuja pale ameweka mikono mfukoni, ni afisa mmoja huko mahali. Wakamwambia sasa kuna kumwaga zege. Nini? Zege? Ah, wapi? Huko zege hujanipeleka kabisa. Akachukua kiti akakaa. Watu wakamwaga zege. Yeye anavizia mchungaji Robert yuko wapi? Mchungaji Robert yuko wapi? Hakuniona kabisa. Nikamwambia asipomwaga zege hata upata uzima wake. Mwambie mtumishi wa Mungu anasema, nikampelekea mjumbe, uzima wako upo kwenye kumwaga zege. Kwa hiyo uamue mwage zege upone, ama ukae na kwenye kiti ustarehe uondoke na magonjwa yako. Anasema du. Akanyanyuka akaenda kumwaga zege. Baada ya muda namuona nakimbizana, niweke wapi? Akachemka kuliko hata wale walikuwa wakitangulia. Sitakaa nimsahau. Akapiga kazi yule baba. Mwisho anasema mchungaji, hata nisipokuona nishapona kabisa, mimi ni mzima. Akarukaruka pale, akatoka mbele kutoa ushuhuda na machichirizi ya zege yako humu. Anasema nimepona bwana. Ndugu zangu nyinyi mnaosimama hapa, mkielekezwa na mchungaji fanyeni. Mimi nimenielekeza zege tu, sasa nimepona. Kumbe sio swala kukaa tu, vaa silaha. Sasa unataka mchungaji ndio avae kwa niaba yako, vaa mwenyewe. Mshike jirani yako, vaa mwenyewe. Silaha ya kwanza ni hiyo, wokovu halisi. Wenzetu walifanikiwa nyakati za Biblia kwa sababu walimtumikia Mungu sana, wakawa tayari kufa. Wakawa kwa mfano kama Filipo, kama Paulo mtume anasema nitakalochagua silitambui, natamani kufa niende zangu nikae na Yesu, basi nikiishi ni kwa ajili yenu. Kwa hiyo nimehesabu mambo yote ya dunia kuwa kama kinyesi. Hao wakiomba maombi yao yanakuwa na nguvu sana. Yaani hata kisema tu kwa jina la Yesu, shetani toka. Shetani anataka kukimbia karibu ajigonge kwenye nguzo. Na huyu anayesema toka, Shetani anamsogelea tu, wewe nani wewe? Toka! Toka! Mwisho anakimbia mwenyewe. Amen. Nguvu yako ya kurusha haiko kwenye sauti, ipo kwenye utendaji. Paulo anasema nitakalochagua silijui. Kwa hiyo shetani hata ukiniua mimi nitaenda zangu mbinguni. Natamani mtu akuniua niondoke, nimpigara anyita na abura. Amen. Nataka kwenda zangu mbinguni, natafuta mtu akuniua. Kwa hiyo ukiniua naenda zangu kukaa na Bwana, nikiishi ni kazi. Mlokole anatakiwa kuwa hivyo, kwamba shetani, oh, nitakuwa kwa ugonjwa, nitakuwa kwa pressure na ukimwi. Mwambie nikifa naenda zangu kukaa na Yesu, na ukiniacha shetani nitamtumikia Bwana. Kwa hiyo nitakalochagua silijui. Unauambia hata ugonjwa, hata kama unanitesa hivi, kuna majini yako ndani ya tumbo langu, kwenye moyo, hamwezi kuniweza kabisa. Mimi nimeshatoa nafsi yangu kwa Bwana. Hata nikifa kwa ugonjwa huu nitaenda mbinguni, nikiishi Mungu akauondoa nitamtumikia. Shetani akikuangalia na kuogopa, akiona utoaji wako anakuogopa, unakaa moto masaa yote. Chakula cha moto inzi hatui. Amen. Hata akijitahidi akasema nitaenda hivyo, ataenda kufia pale. Anafia hapo. Akiriski akasema Bwana mimi sasa vyovyote itakavyokuwa ngoja niende, atoki pale kwenye ule moto. Amen. Na hata akijitahidi mwingine akija kwa nguvu zote, akikaribia ile joto, anaanzisha safari ya sio itatarajia nyingine. Anaondoka huko. Ni kweli? Na wewe ukiwa ni moto, unaomba, unatoa, unafanya kazi ya Bwana, unakuwa moto hivi. Wachawi wakijaribu wanashindwa, hata akijitahidi mchawi anakuja, anafia pale. Kwenye nyumba yako ndio itakuwa kipigo chake, atadondoka, mkono utamuuma, kifua kitamuuma, utasikia anasema na ankayanyita, umeniua fulani, ni ameniua fulani. Wanauliza amekuwaje? Utasikia tu ameniua, ataishia hapo, atoboi siri kwamba nilienda kwake nikadondoka. Ni kweli? Lakini nguvu yetu sio kwenye maneno, kwenye utendaji. Unaomba kiasi gani? Unatoa kiasi gani? Unashuhudia wa watu kiasi gani? Tangu uokoke uko mwenyewe tu, kila siku na Biblia. Kuna wangapi ambao wanaenda motoni huko mitaani, wanalewa, wanazini? Wewe upo tu, una vitenda kazi, una sinema, una sinema yenyewe ni ya kupewa, iko hapa, kuchukua sinema, kutoa hela mafuta ukiambiwa na kiongozi ni kulia. Lakini takiwa mtu amestaafu wa pension, leo unachukua mshahara wangu ambao nimepewa kila mwezi, hii sehemu 50,000 naomba iende nyumbani kwa Bwana, inue mafuta kwenye zone kwa ajili ya sinema. Kila mwezi nimeamua hivyo. Unaweza kufanya hivyo, lakini roho unayo? Kila hela unaipata tu, mwanangu, mjukuu wangu, shambani, gari, pikipiki. Mambo ya mwilini tupu, ya rohoni hakuna. Hata ukija kanisani unaambiwa kuna utoaji, unalalamika, unamlaani mchungaji kwa miungu yako. Anapenda hela, anataka hela mtumishi yule. Mambo mengi, maono hayaishi, maono anafaidika yeye. Unakuwa kiongozi wa vipofu. Lakini mangapi umechimba mgodi? Mangapi umeuza biashara? Ukasema kiasi hiki nitatoa 20,000 kwa ajili ya kuonyesha sinema kwenye zone. Unafikiri hakuna watu ni kama hao? Tunao uwezo mkubwa, lakini moyo hamna. Ni watu wa kuomba tu. Mungu ukiumwa kidogo, niombee. Nasikia miguu imepoza. Na wengine hata wamjui mchungaji Robert mpaka waumwe. Wapo huko wamesahau kabisa. Sijaona mtu anipigia simu, baba mimi ninasalia siku hizi huku Kaboya, lakini nimeokokea hapo, naomba hizi 10,000 utaweka vocha, 20,000 hizi utanua nyama leo sikukuu. Sijawahi kumuona mtu namna hiyo. Lakini akiumwa, nataka kumuona mchungaji ofisini. Wakati mwingine najiuliza, huyu alikuwa ni wapi? Nilikuwa nasalia huko. Sasa mbona usiendelee kusali huko? Nataka nikuone. Na agenda. Ukiona anaenda hivyo, jua anataka kumuona nani? Ukiona anaenda hivyo, jua anataka nini? Ukiona anatembea hivi, ana time na mchungaji huyo. Mchungaji sasa saizi unaendelea vizuri? Amina, amina. Huyu hana shida na mchungaji. Lakini akianza hivi, nataka kumuona mchungaji. Au ndio wa mchungaji peke yao. Ukiwa mzima, piga simu. Amen. Huyu mtumishi anayetulisha miaka yote hii, tumeanza naye akiwa kijana, leo ni anakaribia uzee, ametutunza namna hii, tunafanya nini?
Sikukuu inapita hapa, sioni hata jogoo, sioni mbuzi, sioni kuku. Wewe unapika na wanao na masoda, kunywa Pasaka hiyo, kunywa Krismasi hiyo, kunywa. Wengine wanasherehekea mpaka Idi. Mpaka Idi wanasherehekea. Wako hapa. Lakini wakiumwa simu, Mchungaji Robert, na ukiwa mzima mpigie. Amen. Vaa silaha zote za Mungu upate kuzipinga hila za. Silaha ya kwanza ni hiyo. Wengine kwa kukosa maarifa, mtu ameshazeeka. Njoo Mama Katarina, yuko wapi? Hayupo leo. Njoo Katarina wa Nyakahanga. Njoo wote wawili. Yupo hayupo? Ina maana asikii? Au sio Makatarina? Na yeye ni Makatarina. Vua makanga yako njoo. Wananiita baba. Lakini ni wazee wa siku. Wanamtumikia Mungu kwenye uzee kiwango hiki. Wanaomba. Mama huyo wakati mwingine ataleta vinguo vidogo vidogo, vimwani mwani, vikawa kawa. Huyu atapewa chochote, anachukua kanga alizonazo anapewa, anampa mama mchungaji zawadi. Ni wazee hawa wanautarajia ufalme wa Mungu. Wakati mwingine hawa wanaweza kuwa na magonjwa yanayotokana na macho hayaoni kama Yakobo. Tumemsoma pale. Anasemaje? Yes, macho yake kama mazito kwa sababu ya uzee. Manake haoni vizuri. Hawa miaka yao ya kuishi duniani ni michache sana, inahesabika. Amen. Manake wanautazamia ufalme wa Mungu, lakini bado wanamtumikia nani? Tumikia Bwana. Wanawahi kwenye ibada. Huyu bibi anawahi mapema sana kwenye ibada. Huyu mama anashinda ananiombea usiku na mchana. Mwanangu Robert, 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 Mungu akupe na maadui zako apige magoti mbele yako. Wewe umeniombea mara ngapi? Wewe unafurahia maadui zangu wakinishambulia. Unawasaidia, unakuwa upande wao. Unafikiri mimi sifahamu? Unakuwa nyuma yao, alafu unakaa pembeni, unasikiliza masengenyo, unaona kuwa kwenye masengenyo, ukija unajichochomeka huko. Lakini hawa hawaachi kuniombea usiku na mchana. Ni wazee. Ni wazee. Mama huyu nilienda kwake kutembea, analia, mwanangu Robert umekanyaga kwangu jamani, Mungu wewe umenipenda. Mungu wangu umeniletea mtumishi wangu, baba yangu nini, na kuombea mbele za Bwana. Mungu akuweke, Mungu akusaidie, uwashinde maadui zako na kusema vibaya mchana na usiku. Nikienda pale mimi naitika amina. Amina. Wewe umeshaniombea mara ngapi? Mara chache sana. Mara chache sana. Lakini wanaweza kuwa na maradhi yatokanayo na uzee. Haoni. Wakati mwingine anakaribia tu, kama Yakobo alikuwa anasikia baridi. Daudi alikufa akiwa kwenye kitanda, akaletewa mke mdogo ampe ni joto, ikashindikana. Kisha mzee hata viungo vyote vinakufa. Joto usikii joto la aina yoyote ile. Amen. Daudi akaletewa mwanamke akumpa joto, anaitwa Mshunami, anaitwa Mshunami ya. Ikashindikana kabisa mpaka akafa. Sasa ukishakuwa umefika umri huu, wengine wanakazana kuombea wazazi wao. Napata simu sana. Mchungaji Robert analia kabisa. Mama yangu yani ni mgonjwa, yuko kijijini, macho yake hayaoni vizuri. Ana miaka mingapi? Ana miaka 85. Naugua sana. Ai, maombi machozi unayouguza mtu wa miaka 85. Unaomba nini? Muombe Mungu aokoke, atangulie vizuri. Sasa sana kumwambia Mungu huyo amrudishe kwenye ujana. Kila siku Bwana Makatarina arudi kuwa miaka 18, Bwana awe mbichi, Mungu apendeze. Kwa Mungu hilo jambo linawezekana kabisa. Anaweza tu kurudisha nyuma miaka kadhaa, lakini alifanyagi. Hayo maombi utapoteza muda, utaomba hapo miaka itakatika mpaka utakufa. Huyu ataendelea kuwa mzee tu. Kuna maombi tunayoomba kama hayo. Mrudishie ujana, mrudishie, ameshafika umri, muombe Mungu, mama yangu akifa Naomba atangulie kwa amani, mpe kujua wokovu, asichafue mavazi yake. Ikiwa Mungu inakupendeza aendelee kuweko, lakini kwa umri huu Mungu hata ukimchukua sawa tu. Kuna nani anaweza akaomba hivyo? Anapiga simu, mama yangu maombi, naona mtu analia mpaka kakamasi, miaka 90. Unalia nini? Mshike jirani yako muulize, unalia nini wewe? Inaweza tasoma usilielewe kabisa ile. Akishafika hapa, Bwana amtangulie kwa amani. Akifa unaenda kuzika tu. Maombi ya kumuokoa huyu, muokoe Mungu asichafue mavazi yake, afe kwenye utakatifu ule ule. Ndio maombi ya kuombea ndugu zetu, familia zetu. Ndio utaombea jambo jema zito kuliko kupona katika mwili. Amen. Kuliko kupona katika, waonyeshe hao. Waonyeshe hao. Wavute kabisa. Aha, otio. Hapo hapo. Hawa. Waangalieni huko, msiniangalie hapa mimi. Hawa ndio wanaohubiri hapa leo. Ukifika hapa unamtumikia Mungu, unapewa hiyo ni neema. Neema kabisa kabisa. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, ukiomba huyu Mungu awarudishe wawe vijana kama lita, itakuchukua muda mrefu sana. Amen. Utaomba mpaka ufe, hawataweza kurudia pale. Ingawa Mungu anaweza kufanya hilo, alikakanushiki. Anaweza kumrudisha huyo akawa kijana dakika 0 tu. Amen. Anaweza kumrudisha akawa kijana dakika 0 tu. Lakini Mungu hatumii maombi hayo. Kwa hiyo ni vizuri sana kuombea kazi ya Mungu zaidi, kutoa kwa kazi ya Mungu zaidi, kuliko kupiga magoti kumwambia huyu Mungu amrudishe kuwa na miaka 20. Yamekuelewa hayo? Tuketi wanangu hapo mbele za Bwana. Makofi, piga makofi mbele za Bwana. Sogea hapa kidogo. Sogea tena kidogo. Njoo tena Makatalina. Kamba Shabile. Bwana Yesu wabariki watumishi hawa. Sogea hapa kidogo. Sogea hapa kidogo. Unaona anapata shida kuwatafuta. Aweko mtu akuwasaidia. Sogea, sogea. Wakati mwingine Kiswahili hata hawakisikii. Bwana Yesu awape nguvu za kumaliza kwa nguvu kabisa katika usafi wote na utakatifu. Mungu awape moyo wa kumaliza kwa nguvu kabisa, hata anayejaribu kuwa najisi ili mtukane, mgombane, muwe na chuki na hasira. Bwana awape kucontrol vitu hivyo. Anayewalani, Mungu aweke uzima wa mwili na roho, mfe katika umri mtimilifu. Katika jina la Yesu naibariki nyumba zenu. Wanaowabariki wabarikiwe na wao. Wanaowalani katika jina la Yesu. Nenda kwa amani ya Bwana. Makofi na vigelegele. Kwanza ni wokovu halisi. Ukiwa nao huo ndio silaha, kama mzinga umeubeba. Utamshinda adui yoyote akija kwa njia. Silaha ya pili ni kumtumikia Mungu, kutoa mali zetu, kufanya kazi ya Bwana. Hizo ndio silaha za mkono wa kuume. Unapotumika, unapofanya kazi ya Bwana, unapoomba, unapojitoa, unapohakikisha kazi ya Mungu tu, wewe inakupa kuumia ndani, unasikitika, pale Mungu atakurudishia mara 100. Lakini wako watu kwa sababu ya upofu wanasaidia yatima na wajane wa mibarabarani. Oh, hawa ni yatima, tumewapa supu, tumewapa hela. Ile ukitoa yatima wa barabarani hujawasaidia chochote, wataenda motoni. Na Mungu analipa, sio kwa sababu umewafanya wapate chakula. Mungu analipa kama umemuokoa mtu asiende motoni. Amen. Mungu anamuokoa mtu asiende. Hiyo ndio inaitwa uokovu, ama Mungu atakulipa. Ulimuona mdogo wa watu hawa, ukampa kikombe cha maji akanywa. Amen. Kwa hiyo Mungu atakubariki kwa ajili ya hilo, sio vinginevyo. Kwa hiyo yatima wanaozungumzwa sio wa barabarani. Mtu yeyote asiyeokoka anaitwa yatima. Mtu yeyote asiyeokoka anaitwa maskini. Mtu yeyote asiyeokoka anaitwa ana shida, ni maskini. Amen. Kwa hiyo Mungu Biblia inapozungumza yatima na maskini na wajane, inamaanisha wale wote wasiokoka motoni wote ni maskini.
Ukiwalisha wale ukawapa maneno ya Mungu, kama hivi tumeenda Kenya kulisha yatima, tunaenda Burundi kulisha wajane. Ukiwaokoa wale, Mungu ndio anakulipa. Ukifanya jitihada ukatoa hela zako, ukapeleka mafuta, watu wakahubiriwa injili, wakahubiriwa maneno ya Mungu, wakaokoka, hicho ndicho Mungu atakachokulipa. Atasema na alikuwa na njaa mkanilisha, na alikuwa na kiu. Lakini kujenga jengo ukatunza watoto yatima, hutakuwa na thawabu mbele za Mungu kwa namna yoyote. Labda serikali zikikuona za dunia hii zitakupongeza, lakini sio Mungu. Mungu atakupongeza kama unaokoa maskini walio barabarani wasiomjua Kristo. Hata akiwa amevaa suti anaitwa maskini. Yanakuelea hayo? Ukitoa jengo kama mama wa Msumbiji kwamba nataka kanisa lijenge watu wa Nampula, watu wa Pemba, watu wa Mozambiki wamjue Mungu, thawabu yako haitaisha. Hicho ulichokitoa, watu watafundishwa hapo, watafundishwa hapo, utakuwa na kipato hivyo milele mbele za Bwana. Mtu anayetoa kiwanja, anayetoa speaker, anayetoa video kama hii, anayetoa kamera, anayetoa viti, thawabu zao haziishi. Chochote ambacho watu wanaendelea kukaa kusikia, wewe utaingiza tu milele, kama mwekezaji wa dunia anavyowekeza hela kwenye benki, anakuwa na hisa kwenye benki, kwenye makampuni. Kadri akichimba migodi yeye anapokea tu na kupata shirika likipata faida kunakuwa na gawiwo. Serikali ilipata bilioni 50 kutoka TTCL, benki ya Posta ikatangazwa kila mahali kwamba tumepata gawiwo, tumepata faida. Mimi nina hisa 49 serikali, hawa wana 50, tumepata gawiwo. Haya ndio mashirika bora. Na anatamani rais mashirika yote yawe kama shirika la Posta. Ni benki ya Posta imeleta gawiwo, hata akapiga debe watu wote mfungue akaunti huko, kuna gawiwo. Ndio, na Mungu naye unapowekeza kwa Mungu kwenye utendaji kama wa speaker, vyombo, ukanunua vitu vinavyoleta kazi ya Mungu kuchemka, utakuwa na gawiwo siku ya mwisho katika jina la Yesu. Lakini ukiwekeza kwa watu wa barabarani, ndugu na jamaa, wazazi wako, ndugu zako, kweli utawasaidia, watakula na kunywa, lakini hutapata thawabu hata, na ndugu zako watakulaumu, dada uliokoka, mbona hukutia bidii na sisi kutuokoa? Ulituletea mitumba, ukatuletea vyakula, sasa angalia tunaenda motoni dada yetu, na wewe huko tu dada yetu ungetulazimisha, ungetuambia. Sasa tumeenda motoni maskini, huku moto unachemka, unaona ndugu zako utakuwa unalia, wanakulilia wewe, dada uliokoka, kaka uliokoka, mwanangu uliokoka, mbona hukuniambia? Ulikuwa unajua siri za Mungu ziko hivi, mimi nilikuwa sifahamu. Laiti ungeniambia, ungefunga kwa ajili yangu, ungeomba kwa ajili yangu, hata ungenipiga ukaniepusha na moto huu. Oh, nilikuletea nguo, zina faida gani? Nilikuletea chakula, kina nini? Sasa ninaenda motoni, ninaenda kuwa maskini hivi, wakati ulikuwa na nafasi ya kunitoa huku. Watatulaumu sana. Ndio maana Mungu anataka tuwaombee sana, kama kujitoa tujitoe sana, tuwaepushe na moto wa milele. Hapo ulipo simama juu. Tutaendelea na silaha zinazoendelea hapo, Bwana akitupa neema hiyo. Pale uliposimama juu, usinipite Mwokozi. Weka mikono yako juu mbele za Bwana, zungumza na Mungu wako. Bwana, asante kwa maarifa haya. Bwana, usinipite mimi na familia yangu na nyumba yangu na mume wangu na watoto. Najua watalia sana siku ile.
Usinipite Mwokozi, nisikie unapozuru
Njoo mbele za Bwana. Mwambie Bwana asante kwa neno hili, silaha za mkono wa kuume na mkono wa kushoto. Mungu wangu, nakushukuru kwa ajili ya maneno ambayo yamepenya ndani ya moyo wangu. Na kusi Mungu nipe neema nianze maombi juu ya familia yangu, juu ya watoto wangu, juu ya ndugu zangu, juu ya majirani zangu. Nipe Mungu kutoa. Nimetoa sana kwa waganga, nimetoa sana kwa makahaba, nimetoa sana kwenye ulevi. Bwana, sijafanya kazi yako mpaka sasa. Ninahisi nina deni kubwa moyoni mwangu. Nina deni kubwa moyoni mwangu. Bwana, nishike mkono, usiniache. Nataka kuyatendea kazi mafundisho haya. Nataka kubadilika Bwana Yesu. Nataka kutoka, nataka kwenda Bwana. Nataka nikutumikie. Nina deni machoni pako Bwana. Nina deni machoni pako Bwana.